Naam, tukiendelea katika kuueleza msimamo sahihi kwa aina hii ya kiongozi, tuhitaji hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni masimulizi ya sahaba akisimulia yale ambayo walimpa bai'a nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Msimulizi wa hadithi anasema, dakhalna ala Ubada ibn as-Samit wa huwa maridun qulna aslahaka Allah hadith bihadithin yanfa'uka Allah bihi sami'tahu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam قال دعانا النبي صلى الله عليه وسلم فبايعناه فقال فيما أخذ علينا أن بايعنا على السمع والطاعة في منشطنا ومكرهنا وعسرنا ويسرنا وأثرة علينا وألا ننازع الأمر أهله إلا أن تروا كفرا بواحا عندكم من الله فيه برهان. Anasema tulimtembelea Ubada ibn Samit, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwa ni mgonjwa, hali ya kuwa ni mgonjwa, anaumwa, amemtembelea. Tukamwambia sahaba huyu, Allah akutengeneze, akurekebishe, akufanye sawa, tusimulie hadithi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakunufaisha kwayo, hadithi uliyomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema Ubada kuambia, Mtume alitulingania na sisi tukamkubali, tukampa kiapo cha utiifu, na miongoni mwa masharti aliyochukua ni kwamba tuwe na usikivu na utiifu katika hali ya uchangamfu wetu au hali ya kuchukia, katika hali ya dhiki au hali ya wepesi, hata pale panapokuwa na upendeleo dhidi yetu tuwe na utiifu, na kwamba tusilivue jambo kutoka kwa wenyewe, tusipigane na wenye mamlaka tukawang'oa, isipokuwa tutakapoona kutoka kwao kufru ya waziwazi ambayo mna dalili nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii pia ni ishara ya kwamba kutakuja viongozi Waislamu waovu. Wajibu tunaofundishwa ni kuwatii na kuwasikiliza hata watakapokuwa wamejipendelea dhidi yetu na wakatunyima baadhi ya haki zetu, na kwamba tusitoke nje ya taa yao isipokuwa pale tutakapoona kufuru ya waziwazi ambayo sisi tuna dalili nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine ni Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innaha satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha. Qalu ya Rasul Allah kayfa ta'muru man adraka minna dhalik? Qala tu'adduna al-haqqa alladhi alaykum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Anasema Abdullah bin Mas'ud, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika baada yangu kutakuwa na upendeleo, viongozi watajipendelea kwa maslahi ya kidunia, wakawapendelea watu wao, wakawanyima watu wengine, kama ilivyo sasa. Hali ndivyo ilivyo sasa hivi. Maisha wanayoishi viongozi ni maisha ya kujipendelea, maisha ya tarafu, wao na watu wao, na maslahi yako kwao, na watu wengine wamenyimwa haki zao. Wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, unatuamrisha nini yule mtu ambaye jambo hilo litamdiriki? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Tekelezeni haki iliyo juu yenu, yale mnayopaswa nyinyi kuyafanya yafanyeni, na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala juu ya haki yenu. Si kuna haki ambayo nyinyi hamkupewa, muombeni Allah. Ya Allah, sisi twadhulumiwa, wewe ndiyo hakim, tufanyie mepesi katika jambo hili. Allah anajua namna za kuondoa dhulma, lakini nyinyi tekelezeni haki. Maneno haya anayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jasiri. Hii nukta muisikilize. Anawaambia masahaba zake majasiri. Nukta hii muielewe, kwa sababu tutakuja kuzizungumza nukta hizi katika muktadha wa sasa. Hawaambii watu wanyonge. Na sisi katika Uislamu hakuna ile ukipigwa shavu la kulia geuza shavu la kushoto. Sisi tunayo hiyo? Sisi hatuna hiyo. Hatuna kwamba ukipigwa shavu la kulia geuza hivi kushoto apiga hapa. Sisi hatuna hiyo. Sisi ukitaka mazungumzo tutazungumza. Ukisema kwa nini, kwa nini? Tukae, tukae. Wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kwa hiyo wanaambiwa watu ambao maisha yao ni hivi, lakini linapokuja suala sasa la uongozi, pana jambo kubwa sana hapa. Wanaambiwa watu ambao sio wanyonge, lakini lilipokuja suala la uongozi ndio mjue kwamba suala la uongozi ni very delicate, na hakuna watu waliolitikisa tikisa ili wakasalimika. Hizi nchi zetu zote zahangaishwa na uongozi tu. Uongo ukweli? Mfumo wa dunia wenyewe umeoza, unaleta watu sio katika ule mfumo jinsi ulivyo, unaleta watu sio. Tatizo ni kubwa sana. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaambia mabwana hawa, sikiliza na utii, tekeleza haki zilizo juu yenu, na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu zile haki zenu ambazo nyinyi hamkupewa. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kutekeleza haki ambazo ziko upande wetu na kuwa watiifu kwao na kutotoka nje ya taa yao. Na katika haki ambazo sisi tunazo ni kuwanasihi. Haki yetu sisi kwao ni kuwanasihi pia, kwa sababu Mtume wa sallam amesema, man arada an yansaha lidhi sultanin fala yubdihi alaniya walakin ya'khudhu biyadihi fayakhlu bihi fa in qabila minhu fadhak wa illa kana qad adda alladhi alayhi. Yeyote anayetaka kumpa nasaha mwenye mamlaka, anayetaka kumpa nasaha kiongozi, basi asizitoe hadharani, bali amshike mkono wake na akae naye faragha. Ikiwa ataka kumpa nasaha kiongozi, hanasihiwi kiongozi hadharani, kwa sababu kuna mambo yatatokea hapo mengi, lakini makubwa mawili. Kwanza, anaweza kuzikataa nasaha kwa sababu umemfedhehesha. Hata mtu wa kawaida pia ukimpa nasaha hadharani anaweza kuzikataa. Nasaha kwa maana ya kusafisha, nasaha kwa maana ya asili ya neno lenyewe, kwa sababu neno nasaha maana yake ni kusafisha. Kwa hiyo kuna mapungufu ataka kuyasafisha kwa mtu. Sasa huwezi kumnasihi hadharani. Ukimnasihi hadharani kuna uwezekano mkubwa mtu wa kawaida tu akakataa. Ah, we bwana, jana nimekuona usiku bwana wewe. Ukizungumza hizo habari ushavuruga. Wewe mwite faragha. Sasa kiongozi ndiyo sana, kaa naye faragha, halafu mnasihi, mwambie kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne. Usimfedheheshe. Jambo la pili ambalo ni la hatari, unaweza kuleta uasi kwa watu wake dhidi yake. Wewe bwana umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Kwa hiyo huu mfumo wa kidemokrasia na mfumo wa vyama vingi na mwenendo wake unavyokwenda ni kinyume kabisa na mafundisho ya Uislamu, na ikiwa ni hivyo ni kinyume kabisa na mfumo sahihi wa kutaamali na viongozi. Na ndio maana hakuna maslahi mpaka sasa, wahangaika tu watu.
Kwa hiyo kiongozi wa aina hii, katika wajibu tulionao sisi, ukiachilia mbali kumtii, kumsikiliza, kutotoka nje ya taa yake, lakini pia kumnasihi kwa nasaha za siri, za faragha, zinazosemwa vizuri. Na masahaba wametupa hii mifano. Sahaba mmoja wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye anaitwa Aidh ibn Amr aliingia kwa bwana mmoja akiitwa Ubaidullah bin Ziyad. Ubaidullah bin Ziyad ni gavana wa mtawala wa Kiislamu anaitwa Yazid ibn Muawiya. Yazid ndio mkubwa wa dola, yuko Sham. Gavana wake sehemu za Iraki anaitwa Ubaidullah bin Ziyad. Huyu bwana alikuwa akisifika kwa ujeuri, ukali, dhulma, uovu. Sahaba huyu akaingia kumnasihi, akamwambia, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna sharra ar-ri'a'i al-hutama, nimemsikia Mtume akisema viongozi waovu ni wakali, wale wasusuavu wasiochukua rai, wale haambiliki. Fa iyyaka an takuna minhum, jihadhari wewe usiwe miongoni mwao. Kwanza alimwambia ya bunai, ewe kijana wangu, kwa sababu huyu sahaba ni mtu mzima, kiongozi ni mdogo. Akamwita kwa lugha ya upole, halafu anamjua kwamba yeye bwana huyu ni mtu muovu, mkali, mjeuri, dhalim kabisa, lakini anatumia hikma. Nimemsikia Mtume akisema viongozi wabaya ni wasusuavu wa rai, wakali, ambao hawataki kusikiliza maoni ya watu wengine, ni wao tu. Jihadhari usiwe wewe miongoni mwao. Kama ni sisi tungemwambia wewe na kuona kama ni wewe ni miongoni mwao wewe, lakini jihadhari usiwe miongoni mwao. Yule bwana akamwambia kwa kebehi, kaa wewe ni katika watu wa mwisho mwisho wa masahaba wa Mtume, wewe ni katika makombo wa masahaba wa Mtume. Sahaba huyo amehudhuria ile bai'a chini ya mti, ni katika masahaba bora, kwa sababu ukiondoa masahaba 10 waliobashiriwa pepo, ukiondoa wale ahlu Badr, wanafuata hawa mabwana hawa waliochukua kiapo cha utii kwa Mtume wa sallam chini ya mti. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Huyu ni miongoni mwao, amwambie maneno haya, wala hakutaka kujitukuza nafsi yake, kumshambulia kwamba wewe ni mtu wa ovyo, wewe hivi, na ingeweza, sababu hawaogopi hawa mabwana, lakini kwa kiongozi kuna maelekezo yake. Hakumwambia maneno haya. Nipo bado katika nukta ya pili, kwa sababu nukta hii, aina hii ya kiongozi ndiyo tumetofautiana sana hapa, na ndiyo fujo nyingi ziko hapa, malalamiko mengi yako hapa, uasi mwingi uko hapa, na mapinduzi mengi yapo hapa, na nchi za Kiislamu zikapinduliwa, sasa hazina mwelekeo wowote kwa sababu ya sehemu hii ya aina hii ya viongozi. Kadhalika katika mlango huu wa viongozi Waislamu ambao ni waovu, kwamba sisi tuna haki ya kuwatii, wako wanawavioni wa Kiislamu wengi wameandika jambo hili katika vitabu vyao vya itikadi, kama nilivyosema mwanzo wakati tukifungua muhadhara wetu, wakiusisitiza msingi huu. Tena wanawavioni wa zamani, sio hawa wa sasa ambao watanasibishwa kwamba wao ni wanawavioni wa hawa wafalme, wanawavioni waliopewa magari na nyumba nzuri wakatakiwa walaze watu. Wa zamani tuliwataja baadhi yao katika vitabu vyao mwanzo wa muhadhara wetu. Miongoni mwa hao ni Ibn Abil Izz al-Hanafi, katika sharhi ya Tahawiyya anasema, amma luzumu ta'atihim wa injaru Faliannahu yatarattabu ala alkhuruji min ta'atihim min almafasidi adhaafu ma yahsulu min jawrihim, bal fi as-sabri ala jawrihim takfiru as-sayyiati wa mudha'afatu al-ujur. Fa inna Allah ta'ala ma sallatahum alayna illa lifasadi a'malina wal jazaa'u min jinsi al-'amal. فعلينا الاجتهاد في الاستغفار والتوبة وإصلاح العمل. قال تعالى: وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون. فإذا أراد الرعية أن يتخلصوا من ظلم الأمير الظالم فليتركوا الظلمة. Ibn Abi al-Izz al-Hanafi katika sharhi yake ya Aqida ya Tahawiyya anasema, ama ulazima wa kuwatii wao hao viongozi wa Kiislamu hata wakifanya dhulma, ni kwa sababu kutoka nje ya utii wao kunaambatana na madhara mengi zaidi kuliko dhulma yao, bali kusubiri katika dhulma yao wanayoifanya hufuta madhambi na huleta ujira mwingi. Mkiwa mko katika subra ile ya utesi wa kiongozi na dhulma anayoifanya, mnafutiwa madhambi. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hakuwasaliti viongozi wa aina hii juu yetu isipokuwa ni kwa sababu ya ubaya wa madhambi yetu wenyewe. Malipo ni kulingana na matendo. Kwa hiyo ni juu yetu kufanya juhudi katika kuomba msamaha na kuleta tauba na kutengeneza matendo yetu. Allah amesema, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Haya yote haya yanakuja baada ya sisi kuwa watu waovu, kwa sababu viongozi ni katika sisi. Alikuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa dini na kiongozi wa daula, mtu mwema, bali ni mbora wa viumbe. Raia wake ni masahaba zake, wakina Abu Bakar, wakina Umar, wakina Uthman, wakina Ali. Wewe unatarajia nini katika jopo la watu kama hao? Ni kheri tu. Hapo hakuna dhulma hapo. Kila mtu atapewa haki yake. Bali hata walipomfuata mtume masahaba, bei zimekuwa ngumu za mazao, kuna ukame, ya Rasulullah, tupangie bei. Upangaji wa bei katika sheria ya Kiislamu na utaratibu wake, mtume akakataa. Mimi sitaki kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na madai ya dhulma, ima ya mali au ya damu. Allah ndio mwenye kupanga bei. Hii hali ilivyo ni hali halisi. Alipoondoka mtume sallallahu alayhi wasallam, akaja Abu Bakar. Abu Bakar ni mtu bora katika masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali Abu Bakar, ukiondoa mitume wale wafuasi wa mitume wale, yeye ndiyo mfuasi bora wa mitume wote, Abu Bakar, sababu Mtume Muhammad ndio mtume bora na wafuasi wake ndio wafuasi bora. Kwa hiyo mbora wa wafuasi wake atakuwa ni mbora wa wafuasi wa mitume wote. Unatarajia nini kwa mtu kama huyu? Khair. Raia wake ni kina Umar, kina Uthmani, kina Ali, kina Abdullah bin Abbas. Hao ndio raia wake. Akaondoka yeye, akaja Umar ibn al-Khattab, mtu mwadilifu, anazunguka kwa raia wake kujua shida zao, mcha Mungu. Kaondoka yeye, akaja Uthman, mnazijua kheri zake, mnatarajia nini? Akaondoka yeye, akaja Ali ibn Abi Talib, ibn ammi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mtu mcha Mungu, mwenye ilmu, mwenye kujichunga. Mnatarajia nini? Raia wake ni hao masahaba hao. Kisha akaja Al-Hasan, akakaa miezi 6, khilafa ile iliyokuwa katika minhaji ya utume ikawa imeisha miaka 30. Akaja Muawiya, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu bora, akausukuma Uislamu. Baadaye wakaja watoto wake na chini wakaja watu wengine. Sasa wamefika mpaka mtawala, nadhani ni Abdul Malik ibn Marwan, tuhuma nyingi kwamba huyu mtu muovu, huyu hafai. Akawakusanya watu wake, Kawaambia, nyinyi mnasema sisi waovu mwatakatue sisi kama Abu Bakar, basi nyinyi kuweni mfano wa wale raia wa Abu Bakar, sisi tutakuwa kama Abu Bakar. Kuweni mfano. Kwani viongozi wanatokana na nani? Si wanatokana na sisi bwana. Hapa sasa hivi hapa kama tutataka kiongozi itabidi atokae na sisi. Kwa hiyo kama sisi ni watu wazuri, watu wema, kiongozi wetu pia atakuwa ni mwema. Kama sisi ni watu waovu, tuna matatizo, kiongozi wetu atakuwa ni hivyo hivyo. Kama sisi tukikaa kwenye mipango yetu halafu ikawa kuna dili limekuja hukulipiga, kama ni mtu wa serikalini, halafu ukikaa na wenzako unalaumiwa, huyu bwana ni mtu mjinga sana, huyu bwana pesa ile kaiacha hiyo imepita, huyu bwana ni mjinga bwana. Akipewa pesa ya safari kwenda nje ya nchi, akirudi pesa imebaki, airudisha. Sasa sijui kapewaje, kaambiwa bwana ikibaki ya kwako, kama ikibaki ya kwako sawa. Sasa kama maisha yetu sisi ni hayo ya kwamba mtu akiwa amemaliza utumishi wake wa umma au amemaliza utumishi kwenye sekta binafsi, sehemu ambayo ina mapesa kweli kweli, halafu akawa amemaliza kawaida, analaumiwa. Sasa kiongozi wetu sisi ni anatoka humu kwenye watu hao. Kwa mambo yameshabadilika. Kulazimisha kwamba viongozi wanaotiiwa ni wale waadilifu wa nini, hawa wengine hakuna, sio uhalisia wa maisha. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyewatajia masahaba zake mambo matano, anawakuta masahaba wanazungumza, akasema kuna mambo matano Allah akiwapa mtihani na mambo hayo, akayataja. Katika mambo hayo akasema, walam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinina wa shiddati almauna wa jawri sultani alaihim. Na hawatapunguza, anawataja watu, hawatapunguza vipimo katika mizani, katika ujazo na mizani, wakawa wanafanya ghishi katika vipimo vyao, isipokuwa wataadhibiwa kwa ukame na gharama za vitu kuwa juu na viongozi wajeuri madhalimu dhidi yao. Hili jambo limetokea au bado? Sisi katika miamala yetu tunatimiza vipimo na kufanya uadilifu katika biashara zetu, au hali haiko hivyo? Hali ni kinyume chake. Wewe sasa hivi ukiwa na gari yako, ukifika pale petrol station lazima uwe una umakini, ndivyo sivyo? Ndivyo. Kwa sababu ukifumba macho tu waweza kuwekewa mafuta sio uliolipia. Na watu wanatumiana humu kufichua siri zinazofanywa. Bwana, ukiona bodaboda yuko mbele usifanye hivi. Ukienda dukani kununua nyama, wale wenye nyama, wale wanapima nyama, wataalamu wale, akipima nyama anaangusha na kisu kabisa hapo, shatimia hiyo, unafungiwa. Ukienda ukipima nguo hivyo hivyo, mwenye maziwa naye anachanganya. Ikiwa hivyo, Mtume anasema mtaadhibiwa kwa ukame na gharama za vitu na viongozi wabaya. Imefika haijafika? Sasa hawa ni viongozi wetu, Mtume anasema tuwatii. Imamu Nawawi akisherehesha ile hadithi ya Ubada ibn Samit akasema, wa maana alhadithi la tunazi'u lata al-amri fi wilayatihim wala ta'taridhu alayhim illa an taraw minhum munkaran muhaqqaqa ta'lamunahu min qawa'id al-islam فإذا رأيتم ذلك فأنكروا عليهم وقولوا بالحق حيثما كنتم وأما الخروج عليهم وقتالهم فحرام بإجماع المسلمين وإن كانوا فساقا ظالمين. Maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba msiwangoe viongozi wenu katika mamlaka yao Wala msipigane nao isipokuwa mtakapoona kutoka kwao kufru ya wazi, munkar wa waziwazi ambao mnaufahamu misingi yake katika Uislamu. Mtakapoona hivyo, basi lipingeni hilo kwao na muiseme haki popote mlipo. Ama kutoka nje ya taa yao na kuwapiga wao, basi jambo hili ni haramu kwa mapatano ya wanawavioni, hata wakiwa viongozi hao ni viongozi wa ovu madhalimu. Imamu Nawawi ni wa zamani, wala sio mwana wa chuoni wa kifalme, mwana wa chuoni wa zamani kabisa, tena madhhabu ya Shafiia, sio mawahabi, Shafiia huyu asema hivyo. Mpo eh? Kwa hadithi tulizozitaja na maneno ya wanawavyuoni ambayo tumeyataja, mtazamo sahihi wa dini yetu ya Kiislamu kuhusu watawala hawa wa Kiislamu waovu utakuwa ni upi? Ni kuwaasi, kuwapinga, kuwashambulia, kuwapindua na kuwaondoa madarakani? Au msimamo sahihi utakuwa ni kuwasikiliza na kutii na kutekeleza haki zao? Nani atanijibu? Sasa kama kuna mtu ana mtazamo usiokuwa huu ambao sisi katika da'wa salafia tunausema na kuuthibitisha, ni wajibu akauleta sasa, akasema hivi mlivyosema hivi sivyo, hadithi mlizozisema hivi sizo, hizi akwali za wanawavyuoni mlizozisema hizi sizo hizi. Usahihi kuhusu aina hii ya viongozi kama wale tulionao sasa hivi hawa ni 1, 2, 3, 4. Mtume amesema hivi, mwanawachuoni huyu kasema hivi, Allah amesema hivi. Huo ndio wajibu walionao sasa hivi. Wasipouleta wajibu huu, wakazileta hoja na dalili, wakibaki wao kuwatukana kwamba hawa ni wanawavyuoni wa kifalme, haya ni maneno ya watu waoga, huu ni mtazamo wa Kiyahudi, ni protocol za Uzayuni. Wakibaki hivi, ukweli utabaki ndio huu na Waislamu watauelewa ukweli huu. Na huu sio uzayuni, sio unyonge, huu ni msingi wa kuchunga maslahi ya watu. Libya sasa hivi wanalia, hawakusikiliza hii habari. Tutakuja kutaja habari zao huko mbele. Aina nyingine ya kiongozi ya tatu nimalizie nayo kwa sababu nimeshachoka, ni kiongozi kafiri dhalim. Yule mwingine nitamwacha yule, yule ana mambo makubwa yule. Twaweza kuishi sisi katika mazingira ikawa kiongozi ni kafir. Ikiwa kiongozi ni kafir, suala la kutoka nje ya taa ni jambo kiasli linajuzu. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuna taa, hatuna bai'a kwa kufar. Allah anasema walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, na Allah hatawapa makafiri njia ya kuwatawala au kuwashinda Waislamu waumini. Kadhalika Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah na mtiini mtume na wale wenye mamlaka miongoni mwenu, minkum minal muslimin, miongoni mwenu nyinyi Waislamu. Kwa hiyo asili ni kujuzu kutoka nje ya taa yao kwa sharti moja muhimu sana. Sharti gani hilo? Kusiwe na madhara makubwa zaidi katika kumtoa na kutoka nje ya taa yake kuliko kubaki yeye katika utawala. Hilo ndiyo sharti la msingi muhimu. Ikiwa kutoka nje ya taa yake kiongozi huyu na kumuondoa kutaleta madhara zaidi kuliko maslahi, basi jambo hilo litabaki kuwa haramu, haitafaa kabisa kuondoa utiifu na kujiondoa katika utawala wake. Madhara ni kitu gani? Madhara tunayosema ni kudhurika wao, wasibaki wao wala wasimuondoe yeye.
Ikiwa hivyo haitafaa, kwa sababu hilo sio jambo bora. Jambo bora ni wao kubaki katika hali ya utulivu, kubaki katika hali ya kheri, kubaki katika islah na kutengeneza mambo kwa tadarruj kidogo kidogo mpaka mambo yakae sawa, pamoja na uwepo wake huyo kiongozi kafir. Hilo ndiyo bora kuliko kutokuwepo wao na yeye akaendelea kubaki, ikiwa madhara ya kumtoa yatakuwa ni makubwa zaidi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ikiwa hivyo vizuri ni yeye atolewe, alafu sisi tutoweke, abaki yeye, au bora tubaki sote? Bora tubaki sote. Na hii ndiyo kitu ambacho kimewatokea hawa watu wenye mitazamo ya kikhawariji hawa wanaopita wakalipua lipua wakalipua lipua wakaanzisha dola. Kuna dola ilianzishwa kule Andeni kule Kilindi ikaitwa Madina. Hakuna dola, hakuna chochote. Mara moja tu wametoa, mara moja tu hivi basi jambo limeisha. Sasa ni akili hiyo. Kwa jambo bora ni kubaki katika hali ya utulivu. Ikiwa hamtaweza kumtoa na madhara yake yatakuwa ni makubwa, hamwezi kutoka nje ya taa yake, kubaki na utulivu, kubaki na khair, kufanya islah kwa tadarruj mpaka mambo yatakapokuwa sawa. Kwa sababu sheria ya Kiislamu imekuja kuhakikisha masalih na kuyakithirisha, na imekuja kuyaondoa madhara na kuyapunguza. Kwa jambo hili halitafanywa kwa matashi ya mtu na mapenzi yake. Jambo hili litafanywa kwa maelekezo ya wanawavyuoni wa Kiislamu. Swali jingine, vipi kuhusu hali ya watu katika utawala wake, amri na makatazo yake? Ametoa amri au amekataza? Wanawavyuoni wa Kiislamu wanasema hali ya watu kuhusu amri yake au katazo lake, kiongozi wa aina hii itaangalia yale maslahi yaliyopo kwa watu. Ikiwa jambo hilo lina maslahi kwao na maisha yao, basi wana wajibu wa kutekeleza na kutii. Na ikiwa jambo hilo lina maasiya, wao hawatafanya hivyo. Al-Sheikh Al-Allama Sheikh Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala anasema, wa amma at-ta'amulu ma'a al-hakim al-kafiri fahadha yakhtalifu bi ikhtilafi al-ahwal, fa in kana fi al-muslimina quwwatun wa fihi mustita'atun limuqatalatihi wa tanhiyatihi 'an al-hukmi wa ijadi hakimin muslimin fa innahu yajibu 'alayhim dhalik, wa hadha min al-jihad fi sabilillah. Amma idha kanu la yastati'una izalatahu fala yajuzu lahum an yataharrashu bidhalamati al-kafara lianna hadha ya'udu 'ala al-muslimina bid-darari. Anasema Sheikh Fauzani, jambo hili la kutaamal na kiongozi hakim kafir linatofautiana kwa kutofautiana hali. Ikiwa Waislamu wana nguvu na wana uwezo wa kupambana naye na kumuondoa katika utawala na kumweka hakim Muislamu, jambo hili litajuzu kufanya hivyo na itakuwa ni katika jihadi fi sabilillah. Ama ikiwa hawawezi kumtoa, basi haitajuzu kwa wao kuhatarisha maisha yao kwa viongozi, kwa tawala za dhulma za kikafiri. Kwa nini? Kwa sababu madhara yatarudi kwao. Anaendelea asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika mji wa Makka kwa miaka 13 baada ya kutumwa, na kulikuwa kuna tawala za kikafiri, na pamoja naye walikuwa wapo Waislamu miongoni mwa masahaba zake. Hawakupambana nao wala hawakuwasumbua, wala jihadi haikufaradhishwa katika wakati huo, mpaka pale alipohama akatamakan Madina, akapata kundi na akapata uwezo wa kupambana na makafiri. Huu ndio mwenendo wa Uislamu.
Ikiwa Waislamu walio chini ya utawala wa kikafiri hawawezi kuondoa, basi watajishughulisha na mambo yao ya kujilinda wao wenyewe, kulinda dini yao, kufanya dawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawatajihatarisha wao wenyewe wala hawatazama katika kuwakabili kufar ambao hawawawezi. Haya ni maelekezo ya wanavyuoni wetu wa Kiislamu kuhusu aina hii ya tatu ya viongozi ambao tunaweza kuwa nao katika tawala zetu. Mimi naomba niishie hapa. Tumezungumza mazungumzo mengi marefu na tumezungumza vipengele vinne katika vipengele takriban 7 au 8 tunavyokusudia kuvizungumza wakati tukijadili maudhui hii ya kuwatii watawala. Tumeanza utangulizi, tukazungumza umuhimu wa uongozi na baadhi ya aqwal. Tukaja kwenye sehemu ya pili tukazitaja nusus zinazothibitisha msingi huu. Sehemu ya tatu tukataja yale mambo ambayo sisi tunawatii viongozi. Sehemu ya nne tukawataja aina ya viongozi. Viongozi Waislamu waadilifu, haki yetu sisi ni kuwatii na hakuna shubha wala utata wala mzozo katika hawa. Viongozi Waislamu waovu, haki yetu ni kuwatii na kuwasikiliza na kuwanasihi katika khair. Na viongozi makafiri waovu, haki yetu sisi kama tuna uwezo wa kuwaondoa tuwaondoa, la kama hatuwezi basi tutabaki katika hali ya islah na kutengeneza mambo kama ilivyo katika nchi nyingi katika ulimwengu wa sasa, hali ya Waislamu na tawala zilizopo. Kiongozi wa aina ya nne huyu tunaweza kumwacha au tukamueleza katika maelezo yetu. Kafir lakini ni mwadilifu kama alivyokuwa Najashi kabla hajasilimu. Mimi naomba tuishie hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.